Juhudi za dereva na msaidizi wake kulihimili basi hilo kuabiri feri ya MV Jambo iliyokuwa imeegesha ziligonga mwamba na kupelekea basi hilo la kampuni ya kitalii la Pollsman Safari kuzama baharini.
Nikishuka hapa kuna utelezi kwa feri, utelezi mkubwa, gari ika slide. Kajaribu kucontrol na steering na breki, lakini wapi, imekataa.
Hiyo gari ilikuwa imepanda juu, kupanda juu, bahati mbaya yenyewe ikateleza, kuteleza ikaingia ndani ya maji. Kuingia ndani ya maji, uzuri ilikuwa kwa aina wazungu, ni dereva na mwenzake na tani boy. Ikabidi inaolea ndani ya maji, ikabidi tukaruka chomo. Sisi ni wavuvi tuko hapa Mapuyanga, tukaruka chomo mara moja, tukaja tukaokoa, tukamtoa dereva, tukafunga kamba pale, tukaizuia.
Mkurugenzi wa utendakazi katika kampuni ya Pollmans Mohamed Hersi amesema ajali hiyo imetokea wakati basi hilo lenye uwezo wa kubeba abiria 33 likirudi Mombasa baada ya kusafirisha watalii wa kigeni katika hoteli zilizoko Diani, kaunti ya Kwale, waliowasili nchini hapo jana.
Kwa karibu basi tatu ambazo zilivuka zilipeleka wageni hoteli za Diani, na leo asubuhi ilikuwa wanavuka wanakuja upande wa kisiwa cha Mombasa ndio waweze kwenda yard yetu ya Pollmans, lakini pia kulikuwa kumenyesha na ile ramp ilikuwa inateleza. Wakati ambapo driver alikuwa anajaribu kuingia kwa feri akateleza kwa upande mmoja, sasa ikakuwa ni vigumu yeye kudhibiti ile basi.
Itakumbukwa kwamba mwaka jana Mariam Kagenda na mtoto wake walipoteza maisha yao katika kivuko hicho baada ya gari walimokuwa wakisafiria kutumbukia baharini, hatua ambayo usimamizi katika kivuko cha feri cha Likoni umewataka wenye magari na abiria kuwa waangalifu.
Tuko katika masika ya mvua fupi fupi ambazo zina mwisho mwisho, tungeomba madereva wetu na wale ambao wanaelewa hii barabara, kukinyesha mvua wawe na tahadhari sana sana. Utelezi huu unaweza karibu gari na ikapeleka gari kuingia baharini.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.